Kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Yes, hii ni kauli mbiu inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, ambayo kauli mbiu hii ipo katika kampeni ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Naam, nilikwambia sisi tupo nawe bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa za kila mahali, kila sehemu, tunagusa sekta mbalimbali kuhakikisha kwamba tunasambaza elimu, lakini pia wewe unapata updates za kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Na leo hii tumekuja kituo cha polisi cha Ilula wilaya ya Kilolo mkoani Iringa katika ofisi ya dawati la jinsia na watoto, na nipo na afisa usalama naweza nikamwita hivyo. Karibu sana, karibu sana. Yes, niko naye hapa, yeye atajitambulisha, lakini pia atatupa maelezo mafupi kuhusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia, hasa kesi ambazo wanazipokea hapa ofisini. Mheshimiwa, habari yako?
Ah, shwari, sijui wewe.
Salama kabisa, unaendeleaje?
Mimi niko poa.
Mheshimiwa, kama unavyojua tupo katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Tunatamani kusikia kwako kesi mnazozipokea nyinyi hapa katika dawati la kijinsia kutoka mwaka uliopita kwenye kampeni ambazo zilifanyika mwaka uliopita na mwaka huu, mnaona kwamba zinapungua ama zinazidi kuwa kubwa ama ziko pale pale?
Kwanza mimi kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Gae Juma Mrisho. Ni mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto kwenye wilaya yetu ya Kilolo. Kwa swali ulioniuliza kwenye wilaya yetu ya Kilolo, swala la ukatili wa kijinsia na watoto kiukweli hali si shwari. Kunakuwa na
Tuangalie kamera kidogo.
Kunakuwa makosa ambayo ni vipigo ndani ya ndoa, hasa kwa wamama, kwa baba kwa kiasi kidogo sana. Ukatili wa watoto kama ulawiti na ubakaji, hiyo hali imekuwa imejitokeza kwa kiwango kikubwa. Lakini nikija kusema kwamba yanapungua au yanaongezeka, jamii yetu ya Kilolo imekuwa ikitoa taarifa kwa wingi, hasa kadri toka msimu wa mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu, hali jinsi miaka inavyozidi kwenda, jamii yetu ya Kilolo imekuwa ikitoa taarifa kwa wingi. Sasa kusema hiyo utoaji wa taarifa kwa wingi ni kutokana na sisi tunavyotoa elimu kwa wingi, watu wanaelimika kwa kweli.
Okay. Na ukiangalia elimu ambazo mnazitoa zinakuwa ni elimu za hapa tu maeneo ya mjini au mpaka vijijini mnafika?
Sisi tunatoa elimu mjini kwa wingi kwa sababu ni maeneo yanayofikika, lakini hata maeneo ya vijijini kwa kweli, kwa resources tulizonazo tunajitahidi. Na ukiangalia maeneo ya vijijini tuna wakaguzi kata wetu au polisi kata wetu wako kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo huko nako kwa kiasi kikubwa elimu zinatolewa. Ndio.
Okay. Na tunatamani kujua mtu afanyaje ambapo anakumbana na hali yoyote ya ukatili, iwe nyumbani, iwe shuleni, ofisini, sehemu yoyote. Mtu afanyaje mpaka kuhakikisha kwamba amefika ofisini kwenu?
Mtu akifanyiwa ukatili wa kijinsia au wa mtoto afike moja kwa moja kwenye vituo vyetu vya polisi. Awe amefanyiwa nyumbani, awe amefanyiwa shuleni, tunamkaribisha afike moja kwa moja kwenye vituo vyetu vya polisi. Akishafika kwenye vituo vyetu vya polisi, akishafika tu pale aseme tu nahitaji huduma ya ukatili, nahitaji huduma ya dawati la jinsia na watoto. Askari atakao wakuta pale, kwa sababu tumewapa maelekezo ya kutosha, watamchukua watampeleka kwenye chumba maalumu au jengo maalumu na kuanza kumpa hiyo huduma. Tunasema chumba maalumu au jengo maalumu kwa sababu hizi huduma zina sura, haya makosa yana sura za aibu, si ndivyo? Kwa hiyo sasa sisi kwenye maboresho yetu tumeamua kuweka kitu fulani kinaitwa usiri kwenye namna ya kusikiliza hizi kesi. Kwa hiyo ndio maana tumeandaa chumba maalumu au kesi maalumu au jengo maalumu. Lakini kwenye maeneo yetu kama nilivyokuambia kuna wakaguzi kata wale. Pia huyu muhanga anaweza akapata miongozo mbalimbali kule au msaada wa aina yoyote kule. Lakini pia kuna watu ambao tunashirikiana nao.
Watu kama IOP tunashirikiana nao kwa namna moja ama nyingine, walimu, viongozi mbalimbali wa kijamii na kadhalika. Pia anaweza akafika kule ambao kwa namna moja ama nyingine itampa urahisi kufika kwenye ofisi zetu. Ndio.
Sawa sawa. Na kumekuwa kuna changamoto ambazo tumejaribu kuzipata kutoka kwa wananchi kwamba kesi watu wanakuja kufungua kesi, lakini mwisho wa siku unakuta wale wale wanakuja kutoa kufungua kesi wanakuja wanapotea, hawaendelei tena kufuatilia kesi hiyo. Inasababishwa na nini kwa uelewa wako?
Wale kwa ujue mitaani kwetu kuna mambo ya kuelewana hasa kwenye hizi kesi. Kwa wale, kwa mfano vipigo ndani ya ndoa, si ndivyo? Mtu anaweza akaja, mke anaweza akaja kufungua kesi dhidi ya mume wake. Kesi tukawa tumeiandaa jalada kwa ajili ya kwenda mahakamani, lakini kumbuka wale ni wanandoa. Kesho anarudi kwenye familia yake, wanakaa, wanabageni, wanakubaliana. Kwa hiyo hiyo ndo hali inayopelekea ya upotevu wa watu pindi watapokuja kufungua kesi.
Nini wito wako kwa jamii kuhusiana na masuala haya ya ukatili?
Mimi niwakaribishe dawati la jinsia na watoto ili tuhakikishe kwamba haya masuala ya ukatili kama si yanapungua basi tunayatokomeza kabisa, kwa sababu haya masuala au hivi vitendo bila kushirikiana hatuwezi kutoboa wala hatuwezi kufika popote. Tushirikiane sisi jeshi la polisi, wadau wengine kama nyinyi IOP, kama hivi tunavyoshirikiana freshi, na hata wananchi ambao kwa namna moja ama nyingine ndio wanakuwa ni wahanga. Yaani wito wangu mkubwa ni kushirikiana. Bila kushirikiana hatutapata kitu chochote.
Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Alikuwa ni GJ Mrisho, yeye ni afisa wa dawati la jinsia na watoto. Ametueleza hapo mambo kadhaa, lakini pia ametoa wito kwa jamii kwamba ushirikiano kati ya jamii na vyombo vya usalama ni kitu pekee ambacho kinaweza kikafanya kwa tukapunguza hizi kesi za ukatili wa kijinsia. Mimi niendelee kukwambia tu, endelea kufuatilia social media zetu at Instagram, YouTube IOP Tanzania pamoja na Facebook IOP Tanzania pamoja na Instagram page ya Ilula YWCA, na nikukaribishe siku ya tarehe 9 pale Image, kijiji cha Ilawa, kwenye bonanza la michezo ambapo pia zitatolewa elimu mbalimbali za kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia elimu ya afya uzazi, elimu ya afya ya akili pamoja na masuala mazima ya madhara ya matumizi ya madawa ya kulevya. Ripota wako ni mimi Mohamed Changa Young Mapishi, niko sambamba kabisa na Director Suge kuendelea kukupa taarifa. Bye bye.